Na mimi ni washukuru sana kamati ya maudhui ya TCRA kwa kukamilisha zoezi hili ambalo nilipata mashtaka, nilipata nafasi ya kusikilizwa na leo hukumu imetolewa. Na nitapenda kusema kwa uchache sana siku ya leo ya kwamba kazi ya kusema kweli ina safari kidogo, ina safari kidogo, na nadhani kwa mimi ambaye ni mwanachama wa CCM wa imani na ninayeamini katika kusema kweli daima bila kuweka chembe ya fitina ndani yake, na mimi ninayeamini katika ahadi nyingine ya mwanachama wa CCM inayosema nitafanya jitihada kujielimisha na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Kwangu mimi hii mitihani midogo. Nitakaa na wasaidizi wangu, tutatafakari hukumu hii iliyotolewa leo na nitawajulisha hatua ambayo itafuata. Lakini kubwa nalomalizia ya kwamba kazi ya kusema kweli bado ina safari, na mimi binafsi sitakata tamaa maadamu ninachokifanya kinalinda maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania na watu wake, mamlaka ya nchi na chama chetu cha Mapinduzi. Nawashukuruni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa hiyo unatarajia kukata rufaa kama ulivyopewa?
Hapana, nimesema nitatafakari na nitawajulisha. Asanteni sana.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.